Hebu tulia Mwamini. Nini?
Wewe usikie watoto wa mama wanavyolia huko.
Hata kama nasikia. Sina suluhu kwa hapa juu anachokililia Mwamini, nifanyeje sasa? Eh?
Hata sisi tunalia kimoyomoyo mama. Licha ya uzuri wote tuliokuwa nao, ila Vene katoka Lushoto kaopoa, sisi tuko hapa hapa.
Mpo hapa kudaka mimba na wengine ndio hivyo.
Sawa, tuseme mimi nilijitakia na nilimpenda mwenyewe. Vipi kuhusu Tabu? Alipenda kubakwa?
Wewe unaenda wapi? Hebu kaa kitako malizia aina hiyo. Ndio umesusa. Sasa ole wako ulete jeuri mbele ya umma unaokuja hapa. Ole wako nakwambia.
Riziki ni kwa wenye nyota. Ila sisi kina Kipute tuko hapa, sorry. Riziki ni kwa wenye nyota. Sisi wengine kina Kipute hata tushike nini kinaporonyoka tu.
Msijitie unyonge wanangu. Hawajaruta huko akimaliza kulia. Watakaa chini waone picha halisi ya kimaisha. Huyo bado hatajaolewa. Sasa ngoja nafanikiwe kuolewa ndio mlie mpaka mgungumane.
Kati. Safi, maneno mazuri.
Unajua ukimuita
Mbona sielewi?
Gauni la bi harusi halionekani. Na muda mfupi kijana wako Cholo alikuwa humo ndani.
Jamani, lakini Cholo wote tumemshuhudia akitoka humo ndani. Hajatoka na kitu chochote kile. Ah, jamani, mimi nataka gauni langu wa.
We Cholo! Cholo fungua, tunataka gauni, fungua mlango huo.
Jamani, kuna nini hii kero sasa hii?
Kero sasa. Afu we Cholo, hivi una njama gani na shughuli ya Vene wewe?
Sijakuelewa ama niseme siwaelewi.
Hautuelewi eh? Tunataka gauni la harusi.
Gauni?
Fungua ndio.
Mimi mbona nimetoka huko mikono mitupu?
Hivi Cholo ni yako nini lakini eh? Una nia gani na mimi wewe? Cholo, kama umechukua basi uitoe hilo gauni. Sio vizuri unajua eh? Hii sio sawa bwana.
Nimechukua nini bibie? Ina maana hata wewe uniamini?
Tutajuaje? Pengine umefanya chochote tulipoenda kumwogesha. Toa gauni hilo Cholo.
Mnaongea nini?
Ndio nimekwambia fungua tukague, fungua. Ndio fungua tukague, fungua, fungua nakwambia tukague.
Sahihi kabisa.
Fungua mlango huo.
Kati. Yaani wewe asnati.
Jamani vipi?
Yaani hata sijui imekuwaje. Nikikwambia mtoto kayatoa macho, yani utasema anapandwa na kichaa. Kakimbilia huko kwa kina mwadaw na ana kisu mkononi. Kama amepandwa na kichaa. Yaani hata alipopenya penya hatujui.
Kachoropoka humu ndani. Kaniacha mimi na dada. Yaani hata kuja mimi tumeshangaa.
Kwani tatizo nini?
Tatizo gauni lake. Ndio katupa heka heka nyumba nzima hapa unavyotuona.
Sio dogo Aisha hii.
Hata kama akilifanya kubwa dada. Twende huko. Ndio anatuweka macho usiku mzima. Yaani huyu binti ataolewa amechoka jamani. Huyu binti ataolewa amechoka, mtafuta maisha huko.
Shangazi mmoja yuko wapi kwanza?
Kati. Tunaenda wapi?
He? Tukae. Wewe mbona mkolokolo sana wewe? Yaani mkokolo kweli kweli. Toka ulipoanza kujiandaa. Yaani ndo bi harusi au?
Siwa jamani. Nisijipake lipostiki.
Nataka kuona nani?
Bibi we. Hao hao watakao niona inatosha. Kwani vipi mbona inakuuma sana?
Wala hata ni umekwisha habari yako.
Yaani kwanza mimi nawashangaa. Mnajua mnachekesha eh? Nyinyi ndio mlikuwa mnaipiga vita hii shughuli. Sasa mnang'ania vijola vinawahusu.
Jamani. Nasikia masuala ya vijola. Jamani na mimi.
Na mbona hata kusalimia usalimie? Wewe mbona mshenzi sana wewe?
Hatari kia. Ah, mashavu. Mashavu.
Ah, salimia mama zako anenepe. Maana itawapasuke, mama shanenepa, wapasuke.
Shikamoni.
Chefu.
Chefu kidogo.
Baba jamani, mbona unaingia? Mungu wangu. Baba, hiki chumba cha wanawake jamani, watoto wako wa kike baba. Mbona unaingia bila hodi, bila kutuambia hata kama hatujaolewa baba yangu jamani? Basi japo heshima iwepo kidogo tu.
Nyie mnastahili hiyo heshima kweli? Yeah? Nawauliza, kuzuia riziki ya mwingine ndivyo kupata kwenu? Eh? Ona, ona, naenda kumpa Vene gauni la marehemu mama yenu ili limstiri kwenye siku hii muhimu. Hii ni gauni ambalo nilitegemea, nilitamani sana nimpe Siwa Tukae au hata wewe Mwadawa, siku utakayopata neema kama hii.
Baba,
Naam.
Hilo ni gauni la marehemu mama?
Ndio.
Hilo gauni la marehemu mama?
Ndio.
Mungu eh.
Balaa gani huu jamani? Kosi gani huu jamani? Mungu mimi jamani. Ah! Yaani mimi sasa hivi niko tayari hata kwa mzee mimi niende tu niondoke hapa ndani ya Mungu. Nichukue hata mzee. Bwana kakaenda mimi.
Oh, mama.
Ah, Nyamigulu mie, Mungu tuone.
Mama, nyamazeni basi. Babu, unyamazishe wanao basi. Nyamazeni mbona mnakufuru?
Jamani, Mungu mlete hata yule kama andige. Mwanamke tukae jamani, hata yule mimi sawa tu sitaki yule.
Siwa mistaki wala kuningia kunitaja taja mistaki. Siwa misipendi mimi. Sitaki
Baba, usitoe gauni, baba usitoe gauni, usitoe.
Mkubwa nyamaza.
Kati watoto wanafiki.
Vene, unataka kufanya nini Vene? Unadhani nitaruhusu kila siku mtu ashinde? Eh? Yaani leo sitaruhusu mtu ashinde.
Kuna nini kwani?
Gauni lake la harusi halionekani.
Hey.
Kuna nini kwani?
Gauni lake la harusi halionekani.
Hey. Kuna nini mnasema?
Ndio nataka nianze kulisaka humo chumbani kwako. Niache wewe.
Wewe unajifanya umekuwa eh? Shenzi mkubwa wewe. Dada, unamuona mwanao lakini? Unamuona mwanao? Haya.
Jamani, hivi mnadhani ni nani kaliiba au nani kalichukua? Eh?
Jamani, gauni halipo. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Namsikiza wote mwadawa ndani huko. Wewe siwa. Mambo yashajipa huko ukumbini. Kati.
Imekuwaje?
Gauni lake la harusi halionekani.
Mbona hii ni ajabu?
Yaani wewe acha tu mdomo. Hilo swala limetushangaza sisi wote hapa.
Niko hapa kumsaidia Vene, kitu ambacho wewe mtu mzima mwenye huo umri mkubwa kimekushinda kufanya.
Mdogo wangu, hebu achana naye bwana.
Hey, wala sishangai shoga yangu.
Aha. Si basi tena. Kila kitu aende, kila mtu aende kwao jamani, wewe snap kwa pete. Msumari unajitia somo siku nini? We mtoto umekomaa sura kwa mambo ya kubwa. Hivi kwa nini wewe kujitia biashara na umri huo?
Wala hujanikera shoga yangu. Kwanza hata sishangai, naona ndoa inakuuma maana umeikosa bahati. Na sio kama umeikosa, huna hiyo bahati yenyewe.
Weruba, unasemaje wewe? Unaendelea kutamba hapo varandani mwenye sura kama unakanyagwa na tembo. Kwanza si uende kwenu wewe ukalinde maji yenu. Yale uliokataza sisi tusichote wewe.
We Siwa, hebu nyamazeni huko. Ala! Epo.
Kazi.
Naona mja dhambi kaniamkia mimi.
Usianze hapa.
Nianze mimi au yeye? Uone anavyotukana mitusi mizito mizito huko kibarazani. Huko akitaja jina langu huko kibarazani na mitusi minene minene namna hiyo.
Unajua kuna nini ndani leo?
Mimi najua. Kwa hiyo nataka nikamjuze huyo mtu mzima asidi kwamba humu ndani leo kuna nini.
Usiende. Utamuuzi mzee Kikala.
Wewe vipi? Hebu nipishe mimi.
Wewe unajua hatari hicho unachokifanya? Kuna wageni wengi hapo ushafika, mtajaza watu. Shida.
Yes, katika show. Acha nikamuonyeshe show. Yes, katika show. Basi mimi ngoja nikamuonyeshe show.
Sasa unaenda. Shida. Mtajaza watu. Leo kuna ugeni hapa. Umeona ni leo mke wangu, eh?
Wewe vipi? Kwani kwa mzee Kikala kujaza watu ndio mara ya kwanza? Hebu nipishe mimi. Sikia wewe. Yes, kanifungia kazi. Basi mimi ngoja nikacheze huo mdundo anaopiga.